Aliyewahi kuwa mbunge wa Tarime Vijijini na mjumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, John Wekesa Heche, akizungumza wakati wa hotuba yake kwa umma, amekemea vikali matukio ya utekaji na kupotea kwa wananchi nchini Tanzania huku akimjibu moja kwa moja Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Patrobas Pascal Katambi kuhusu msimamo wa serikali. Kiongozi huyo wa upinzani alibainisha kuwa hali ya utekaji na kutoweka kwa raia bila maelezo haiwezi kuachwa iendelee katika taifa ambalo wananchi wake wanapaswa kuishi kwa amani, furaha na usalama kamili wakati wowote. Mwanasiasa huyo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo alieleza kuwa serikali inayo wajibu mkubwa wa kikatiba wa kuhakikisha kila mwananchi analindwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Mjumbe huyo wa Kamati Kuu alibainisha kuwa matukio ya raia kutoweka katika mazingira ya utata yanapaswa kushughulikiwa kwa uzito na kipaumbele cha juu kabisa na mamlaka husika ili kujirejesha utulivu na kuondoa hofu iliyopo miongoni mwa jamii nzima nchini Tanzania. Katika hotuba hiyo, aliyewahi kuwa mbunge wa Tarime Vijijini alisisitiza kuwa vyombo vyote vya ulinzi na usalama nchini vinapaswa kutekeleza majukumu yake kwa weledi wa hali ya juu na kwa kufuata misingi ya sheria. Hatua hiyo inalenga kubainisha ukweli nzima wa matukio hayo ya utekaji na kutoa majibu ya kuridhisha pamoja na haki inayostahili kwa wananchi na familia zilizoathirika na kutoweka kwa ndugu zao bila kuwa na taarifa za kueleweka. Akielekeza hoja zake kwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Patrobas Pascal Katambi, mwanasiasa huyo wa upinzani alikosoa vikali kauli zilizotolewa awali na kiongozi huyo wa serikali kuhusu hali ya kisiasa na matukio ya utekaji nchini. Mjumbe huyo wa Kamati Kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo alisisitiza kuwa viongozi waliopo madarakani wanapaswa kuelewa vyema kuwa jukumu lao la msingi ni kuwalinda wananchi badala ya kutoa maelezo yanayopunguza uzito wa changamoto hiyo kubwa ya kiusalama. Mwanasiasa huyo mwandamizi wa upinzani John Heche aliongeza kuwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Patrobas Katambi pamoja na viongozi wenzake ndani ya serikali wanapaswa kuacha kutafuta visababu au kutetea mambo yasiyotendeka pale wananchi wanapokabiliwa na hofu ya usalama wao. Kiongozi huyo alieleza kuwa jamii haihitaji mijadala ya kisiasa inayolenga kujibu lawama pekee bali inahitaji kuona hatua za vitendo vikichukuliwa na serikali ili kutoa suluhisho la kudumu la kulinda maisha ya watu. Mjumbe huyo wa Kamati Kuu alielekeza pia ukosoaji wake kwa serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi akidai kuwa imeshindwa kutoa majawabu ya kuridhisha kuhusu changamoto zinazowakabili raia kwenye maeneo ya haki, utawala wa sheria na usalama wa nchi. Aliyekuwa mbunge wa Tarime Vijijini vilevile alibainisha kuwa badala ya kushughulikia chanzo cha matatizo hayo, viongozi wa serikali wamekuwa wakitumia muda mwingi kujitetea kupitia vyombo vya habari bila kutoa ufumbuzi wa kudumu kwa kero hizo. Tukio hili la mjumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo John Heche kumjibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Patrobas Katambi linakuja katikati ya mjadala mpana unaoendelea nchini Tanzania kuhusu uwajibikaji wa vyombo vya dola kulinda raia. Masuala ya usalama na utawala wa sheria yamekuwa nguzo kuu za mijadala ya kisiasa na kijamii, ambapo vyama vya upinzani vinasisitiza kuchukuliwa kwa hatua thabiti na za haraka ili kukomesha kikamilifu matukio yote ya utekaji na kupotea kwa raia. Nafasi ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Patrobas Katambi katika mjadala huu inaguza moja kwa moja uwajibikaji wa serikali na vyombo vyake katika kujibu kero na hofu za wananchi.
Kauli za viongozi au kiongozi huyo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Heche zinalenga kuonyesha uwepo wa pengo kubwa kati ya matarajio ya wananchi ya kupata usalama wa kutosha na maelezo rasmi yanayotolewa na viongozi wa serikali kupitia vyombo vya habari. Uchambuzi wa kina wa hoja za mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo John Wekesa Heche unaonyesha kuwa shinikizo la kisiasa limeongezeka kuitaka serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi kutoa majibu ya wazi na ya kina kuhusu hatua zinazochukuliwa dhidi ya wanaojihusisha na utekaji. Mwanasiasa huyo amesisitiza kuwa ulinzi wa raia na mali zao ndio msingi mkuu wa utawala wowote ulio madarakani kisheria la kikatiba. Hata hivyo, wakati kiongozi huyo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo John Heche akitoa msimamo huo mkali, serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi imekuwa ikisisitiza mara kwa mara kupitia fursa mbalimbali kuwa itatekeleza wajibu wake wa kikatiba wa kulinda usalama wa wananchi wote na mali zao nchini Tanzania. Serikali imekuwa ikibainisha kuwa inashughulikia kwa karibu masuala yote yanayohusu uhalifu na ukiukwaji wowote wa sheria kupitia vyombo vyake rasmi vya ulinzi na usalama. Uhusiano kati ya kauli za mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo John Heche na majibu ya waziri wa mambo ya ndani Patrobas Katambi unaonyesha mwendelezo wa mchuano wa kisiasa kuhusu uratibu wa haki na usalama wa raia nchini Tanzania. Swala hili limeendelea kujenga mtazamo mpana miongoni mwa wananchi na wadau wa haki za binadamu ama haki za binadamu wanaofuatilia kwa karibu utekelezaji wa misingi ya utawala bora na haki za binadamu nchini Tanzania. Mjadala huu kuhusu usalama wa raia, haki za binadamu na uwajibikaji wa viongozi wa serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wa taifa Daktari Samia Suluhu Hassan unaendelea kuwa miongoni mwa maswala makuu yanayochukua nafasi kubwa katika uwanja wa siasa za Tanzania, huku serikali ikipata msukumo mkubwa wa kuonyesha matokeo ya vitendo katika kulinda maisha ya wananchi, usalama wa kila mtu na wananchi wote na mali zao katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania kwa mujibu wa sheria.